Nakukaribisha tena hapa RN Media. Kama kawaida unaniita Rob Robe, na mimi leo nimekuja hapa kwa sababu kuna story ambayo mlinitag online ambayo ilikuwa inahusu watoto fulani hivi ambao walikuwa wanahitaji msaada, na ikawa kuna watu ambao walijitolea kuwasaidia, lakini kukatokea mtafaruku kidogo, na kulikuwa na story ilikuwa ina trend online ambayo ilikuwa inamhusu mwanadada mmoja ambaye anajulikana kama Wanja, hilo ndio jina mimi najua, na mwanadada wetu ambaye pia anaitwa Rebecca Thomas. Sasa mlinitag, mliniuliza nitafute hao watu wawili ili waweze kutuambia nini ilikuwa inaendelea. Nimebahatika kupata Rebecca Thomas, nitapiga story naye ili atuambie side yake ni gani ya story. Hello.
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 Yes.
Yes.
Rebecca Thomas, habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi iko salama. That's my name.
Na ni Rob nakupigia simu kutoka RN Media.
Okay, Rob.
Ya, nimeona nikupigie saa hii ndio tuongee mambo mawili matatu kwa sababu kuna mambo ambayo nimeona yameendelea katika social media na nikaona watu wamenitag sana, walikuwa wanataka kujua majibu kidogo kutoka kwako. Kama utatupa muda wako kidogo ndio tuongee.
Niko hapa, maybe uniulize na nikujibu venye najua ama venye kulikuwepo.
Ya, sasa kuna watu ambao hawakujui ama wanasikia jina yako for the first time. Maybe kwa muda mchache tu tuweze kwa watu wote kukuelewa.
Oh, yes.
Rebecca Thomas ni nani?
Okay. Kwa majina, kwanza ni wasalimu wote ambao watanisikiza na niseme Mungu ni mwema kila wakati. Kwa majina yangu kamili ya Heidi ni Rebecca Thomas. So hili si jina la stage ama jina la usanii. Mimi hilo ni jina langu ambalo Rebecca nilipewa na mama yangu na Thomas ni mume wangu. Nimesaliwa mahali panaitwa Matorora, Bonyakoni, Ikonge. Na nimeoreka mahali panaitwa Bogichora Ramba. Ninakaa Gusii for now. Na nakaa Nairobi for now. So nakaa both. Nakaa Nairobi, nakaa Kisii. Kanisa letu liko Pipeline. Mtaa wa Pipeline Nairobi. Hapo ndipo ninahudumu na nashukuru Mungu kwa kunipenda na kunihudumisha. Huyo ndiye Rebecca Thomas. Maybe kama kuna kitu sijasema unikumbushe.
Unajua kuna watu ambao wakisikia jina Rebecca Thomas wanashangaa Rebecca Thomas hana jina ingine ya Kisii kwa sababu anatokea maeneo ya Kisii ama inakuwaje?
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukachukua tu jina la Rebecca Thomas?
Rebecca Thomas ilikuwa ni jina ya yani nilikuwa maono yangu ilikuwa ikuwe hivyo, jina yangu ikuwe hivyo. Sababu for one mimi si mtu wa kupenda majina ya yani kuna ama liye tara, kuna ile majina ingine tunaitwanga yenye hatujuangi hata ilitoka wapi na ilikuja aje. Mimi mwenyewe sikuwa napenda hilo jina, ni jina nzuri, lakini nilikuwa nataka logo yangu ijulikane hivyo tu venye watu walinifahamu kutoka mapema Rebecca Thomas. Hapo ndipo sasa niligundua kwamba iko sawa hivyo. Hakuna haja kuleta hilo lingine, kwa sababu aliko hata kwa ID, aliko mahali popote, so halina haja. Lipo lakini si halina maana.
Nikulete kwa story ambayo niliona online hii ambayo imenifanya hata nikakupigia simu. Kuna story ambayo imeenda viral sana kwa sababu ya jinsi ilivyofanyika. Unaelewa kwamba kuna watoto ambao walikuwa wanahitaji msaada, alafu pia kulikuwa kunahitajika nyumba. Nikaona kuna huyu mwanadada wa kutoka Central anaitwa Wanja, I think unamjua. Akakuja akaandika ujumbe akasema kwamba alikuwa anataka kukuja kufanya kutumikia watoto, yani awasaidie, lakini wewe ukakuwa kikwazo, na aliweka hiyo ujumbe. I'm very sure uliona na hata ulirespond kwa video. Kwanza tuanze ile story ya watoto, ilikufikiaje mpaka ukasema waja na mimi niingie ndani ili nisaidie?
Hiyo story ilinigusa kwa sababu mimi niliiona kwa mtandao, nikikuwa honest sasa. Niliiona kwa mtandao. Na hiyo story nilipoiona nikaona inatoka nyama ya wote. Ndio nikaiposti kwa wall yangu. Sasa kwa wall yangu hapa Nikapata watu wameanza kucomment, wakaniambia, "Mamu, enda, tunakutrust, enda kabisa mpaka hapo ujue ni nini kinaendelea." Ilibidi ni post hiyo picha ya watoto, maana iliniguza sana kwa wall yangu. Na wakati huo watu wakaanza kusema kwa comment hapo, "Tembea mamu uone ni nini." Nikatoka Nairobi by then, ilikuwa I think weekend ilikuwa inaelekea kuisha. Nikakuja nyumbani. Nikaenda straight mpaka hapo, sikuwa napajua, nikaulizia ulizia online, ninaenda nikiuliza mpaka nikafika. So nilipofika sikupata any progress. Juu hiyo kitu ilikuwa imelala kwa mtandao kama siku 3 4, lakini hakukuwa na anything ambazo kimetendeka kwa hiyo boma useme kwamba kuna mtu amekuja hapa na ameanza. So I was the first person kufika pale na kuanza. So nilipofika nikapatana na huyu mzee, mzee akakuwa furious kidogo kwa sababu hiyo kitu iko live, kama unaweza rudi kwa wall yangu utaiona. Lakini nikatumia msichana fulani mwenye nilikuwa connected na mtu fulani, akaniambia ukienda na fulani, huyu mzee huwa anaweza kuwa anamsikiza, maana mzee mwenyewe ni mkali sana. Tukaenda na huyu msichana tukafika kwa boma, mzee akatukaribisha, tukaingia kwa boma, tukaongea na yeye kidogo kidogo, akanijua. Akaniambia, "Wewe nakujua sana, umekuwa ukiimba miruka na mzee wako, so wewe nakujua, wewe si mgeni kwangu." Ndio tukaongea kidogo, nikamuuliza, "Unaweza kubali uchukuliwe video uongee kwamba unataka usaidizi?" Akaniambia ndio. Akachukuliwa video, akasema anataka nyumba na anataka watoto wake wapelekwe shule wasomezwe na mambo mengine, mahitaji mengine ya kimaisha. Mimi nikatoka kwa hiyo boma nikafika nyumbani, jioni yake watu wakaanza kuniambia, "Tengeneza grupu tuingie, at least tutoe hata shilingi 5 5 au watu wajengewe nyumba." Mimi nikafanya hivyo my brother, nikatengeneza grupu, watu wakaingia. Within 2 days grupu ilikuwa imejaa 257 people. Tukaanza kutoa tu pesa, watu wakatoa tu pesa. So mimi nikawaambia kwamba nimetoa shilingi 10,000 sababu mimi nahitajika kaunti yote. So hata hivyo hiyo jana yake nilikuwa nimespend more than 10,000 juu nilitoka Nairobi na gari yangu, nikafueli, nikakuja, nikafanya shopping, nikaenda mpaka kwangu, nikabeba mabrangeti, manguo, nini, nikaenda huko. So nikaambia watu tuanze kuchanga, watu wakachanga pesa, at least watu wakatoa pesa, nikaona niko na pesa kwa simu yenye imetolewa kwa hiyo project about 40,000. Nikaona hakuna haja ya kukaa na pesa na wale watu wanaendelea kuteseka. So nikamaliza siku 2 peke yake, nikarudi pale tena. Niliporudi pale tena, nataka Wakenya wanisikize vizuri, sikupata any progress again. So kumaanisha ningepata hata mti chini, ningeuliza nani ameleta mti. Hivyo kumaanisha kuna mtu ameanza kazi hapa. Sikupata hata mti, sikupata chochote. Nilipata huyu mzee na watoto wake venye nilimwacha. So nikauliza mzee, "Unaweza kubali tujenge?" Akaniambia ndio. "Wapi?" Akanionyesha mahali. Lakini hiyo siku ya pili akakuwa mkali sana. Akakuwa mkali mpaka akanifukuza, akaniambia, "Enda. Naweza weka mtu panga na nikate kichwa niweke chini." Nikatoka. From there nikamaliza tena hiyo weekend ilikuwa imefika tena, nikarudi huko hiyo Monday. Sasa Monday akanikaribisha, akaniambia, "Wewe siwezi kukufukuza, jenga hapa." Nilikuwa na vijana, tukaanza nyumba. Tena Monday hakuna progress, hakuna mtu ameleta kitu hapo kuonesha kwamba kuna kazi inaweza fanyika hapa. But nikiwa Nairobi weekend, niliona nimekuwa tagged kwa post fulani. Sasa nikaanza kujiuliza ni wapi hapa watu wamenitag. Nikaenda nikafungua hiyo post, nikakuta ni ya huyo msichana anaitwa Wanja. So nikaposti, watu anauliza anaweza aje kufika hapo kwa hiyo boma. Watu wakamtag na mimi wakamwambia, "Connect this mama, atakufikisha hapo, maana yeye ndiye ako ground saa hii." Na hata akapewa namba yangu ya simu kwa hiyo wall yake, akapewa namba yangu ya simu, "Pigia huyo mama simu, muongee na yeye, mconnect, muende na yeye ground." Sasa venye niliona watu wamempea namba yangu wengi wengi wengi, na mimi nika comment nikamwambia, "My sister, you can connect me with this number." Nikampea namba yangu kwa hiyo post yake. Hiyo weekend ikaisha, sioni call ya mtu. Sasa unajua mimi sina namba yake. Lakini yangu imeonekana kwa mtandao, kwa nini, kwa wall yake ametumiwa namba yangu, na mimi mwenyewe nimepost namba yangu hapo. So hakunipigia kabisa. Mama, sasa mimi Monday ilipofika nilijua tu mambo ya mitandao inakuanga mingi. By the way, I don't know Wanja, sijawahi meet, simjui, sijawahi jua kazi anafanya. So Nikasema kwa sababu mambo ya mitandao watu wanapostingi wengi, mimi pia alikuwa mtu wa kupita. Mimi nikateremka straight, nikaenda ground, nikaenda mpaka site, nikaanza kununua miti, nikaanza kufanya kazi yangu. Sasa jioni ndugu fulani anaitwa Dominic, nikaona amepost ile picha yenye nimefanya kazi, sijui hata aliitoa wapi. Akapost akasema, now my heart is in peace kwa sababu hao watoto wamepata shelter. Ndio hapo niliona Wanja amemtag, yani amecomment kwamba there is no need of competition. Angengojea mpaka Friday niende kujengea hao watoto nyumba ya permanent.
Na niulize, kuna hizi screenshots ambazo zimekuwa zikiendelea, zikienda sana online, na kuna madai kwamba
Hapo nakuja hapo sasa.
kuna madai kwamba kulikuwa na mambo ambayo yaliongewa hayakuwa vizuri ikihusu tribal and stuff like that. Unaweza address hiyo pia?
Nakuja hapo kwa sababu niko karibu sana kufika hapo sasa. Sasa venye alicomment hivyo, hiyo comment haikuniingia, maana hata mimi ni mwanadamu, sijaumbwa na material zingine. Alicomment kwamba there is no need of competition. Angengojea Friday niende kujengea watoto nyumba ya permanent. Sasa nikauliza competition inakuja aje? Sababu nilikupea namba online ukupiga. Mimi sio nabii nijue unakuja kujenga nyumba permanent. Ingekuwa ni communication kwanza ya number one, unipigie simu uniambie usiende ground, usianze mjengo, mimi ninakuja kufanya 1 2 3 ndio nifanye. Unaona, kama angenipigia ndio niendelee kufanya tena, hapo ndio watu wangesema kwamba Rebecca ulienda mbio na umeambiwa. Unaona? Mimi sina habari yoyote, sijui Wanja ni nani, sijui kama anakuja Friday, sina habari my brother, sina habari. Mimi nimeanza kazi yangu kulingana na zile pesa kidogo watu wamenipea. Kuanzia hapo ndio niliona hiyo comment, nikaenda inbox ya Dominic, maana ndiye alipost. Nikamuuliza na Wanja ni nani? Akaniambia sijui Wanja so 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 so. Okay, nikamwambia na hiyo post amepost hapo kwamba ni competition. Ni nani ana compete na yeye? Kwa sababu ataniambia kujenga ndio nikatae aone kwamba tuna compete. Dominic akakubali, akaniambia nayo hiyo post si nzuri, wacha niitoe. Akaenda straight akaitoa. Nikamwambia unajua watu wanaweza ona hivyo wafikiri Rebecca aliambiwa nyumba ya mawe inajengwa, nikakataa nikaanza kujenga ya matope. Sasa ameweka watu tension, waanze kuuliza kwa nini wana compete, ni nani ana compete na mwingine. So ndio Dominic akaenda akatoa hiyo post. Mimi nikaassume nikasema kama imemguza anafaa kuniongelesha. Baada ya siku moja nikaona hiyo Wanja kwa inbox yangu. Unajua ananiambia, hey, hold on until Friday, I'm coming to build a permanent house for that family. Nikamuuliza sasa dada yangu, si hata ungenipigia simu juu nilikupea namba yangu kwa uoli yako. Mimi nikijenga hiyo nyumba haimaanishi nimekufungia kujenga nyumba. Hata hiyo post niko nayo sijadelete. Sijamaanisha nimekuzuia kujenga nyumba permanent. Nyumba permanent inahitaji kanyumba kadogo ka kuwekwa kuni, maharagwe, nini, hiyo takataka yote. But for now, wacha tuimalize watoto waingie, maana hiyo ya permanent haitaisha kwa siku mbili, itajengwa kwa muda mrefu. Au watoto wanalala ndani ya maji, at least walale kwa nyumba. Hii nyumba kubwa ikiisha wahame huko, hii inaweza kuwa ni jikoni ya kuweka vitu sawa. Imagine alisoma hakureply. Huyo ni Wanja, na nataka Kenya ijue hivyo, alisoma na hakureply. Sasa wakati hakureply, hebu niambie, hata kama ni wewe ungefanya nini? Ungeendelea kujenga ama ungengoja? Sasa mimi ilibidi niendelee kwa sababu acha ni reply, achaongea na mimi, amekuja tu kwa inbox na kuniambia hey, hold on until Friday. Nikasema ngai, hata kama hapana, mimi nitajenga hii yangu ndogo yenye naweza, na yeye akuja ajenge yake kubwa hapa kando, hii ndogo itakuwa ni jikoni. Hata nilirudi kwa grupu nikaambia watu hivyo, wacha tujenge hii nyumba ndogo iishe, iwe ndio jikoni ya watoto, wanapikia, wanaweka vitu zao, makombe, mawheelbarrow na what have you. Hii nyumba kubwa ikijengwa ni sawa, itakuwa ni nyumba smart ya kulala na sitting room. Mimi nikaendelea na kazi yangu. Sasa kwa grupu mahali imekuchia ni hapa. Alikuja akaposti akasema anakuja nyumba, anakuja, si amesema anakuja Friday. Ilipofika Friday Fridays huwa ninaenda matanga kwa sababu nyumbani unaelewa matanga ni Fridays. So huwa ninaenda matanga kwa sababu ya kupea watu pole. Nikasema siendi matanga leo kwa sababu Wanja anakuja. Ninaenda kwa ile boma nimngojea akikuja tukutane, at least tu agree, akichenga nyumba yake hapa kando, nimalizane na haka kangu, nimsaidie tena tuchenge hiyo ingine. Na tujuane, at least tujuane sasa tukue kitu kimoja. Mimi nikaenda hapo ground, nikakaa site from saa 3 ya asubuhi, nikakuja kutoka huko saa 12:30 ya jioni. Wanja kuja, sikupata any report, nikasema hai, imeenda hivyo ni sawa. Sasa kesho yake ambayo ni Saturday, ninatoka nyumbani nikielekea Nairobi. Niko kwa gari kuenda Nairobi, ndio ninaanza kusikia yani mtu akanipigia simu akaniuliza, na uko online? Nikamwambia hapana, ninaenda Nairobi na nina drive. Akaniambia hebu paki gari kidogo uingie online uone. By the way I did that. Nikaingia online kuangalia, nikastuka. Kumbe mtu ametoka kwa hii grupu ya kuchangia watoto, ameenda kwa wall ya Wanja, amepiga screenshot ya wall ya Wanja kwamba Wanja anakuja Kisii Tuesday. Ameomba watu wamsaidie manguo, ameomba watu wamsaidie food, vitu vingi, akuje on Tuesday kuona hiyo familia. Akapiga hiyo screenshot akaileta kwa group. Hapa kwa group ndio aliprovoke sasa watu, ni kama alikuwa anataka watu wakuwe annoyed ndio waongee venye wanataka, at least apate evidence ya kutumia Wanja. Watu wakaongea sasa hapo ma screenshot yenye umeuliza ndio nimefika. Watu wakaongea matope, watu wakawatusi kweli, watu wakaongea venye wanaongea kama wanadamu yeyote. Yaani unaona mwanadamu yeyote mwenye amekasirika venye anaweza ongea. Sasa si ule mission yake imeisha yenye alikuwa anataka. Akapiga screenshot akazitumia Wanja.
Sasa na okay, hapo just to make people understand, hapo umesema mtu ni mmoja, ni mtu ambaye alikuwa kwa group yenu hii yenye mlikuwa mmetengeneza mmoja.
Alikuwa kwa group. Yes, mtu mwenye alikuwa kwa grupu ya kuchangia watoto.
Na hapo niulize, kuna watu wa maybe wanajiuliza, okay, wakati watu walikuwa wanaongea vibaya, kuna unajua wewe ni kiongozi na wewe ni mtu ambaye ulikuwa leader kwa hiyo group, tuseme ulikataza yeyote kutoandika vibaya ama kukemea mambo yenye yalikuwa yanaandikwa kwenye group before watu waanze kuandika vibaya?
Nilifunga grupu na nikaweka clip. Nikamwambia lazima Wanja achange pesa, hata hiyo clip iko. Kwa sababu hata sisi tuko hapa kuchanga pesa. Hakuna mtu mwenye akona pesa amesiweka kwa banki, sinangojea watu need ndiye aende kusaidia. So kuanzia hapa, wacha hii story ishie hapa na tuache kuongea vibaya. Niliweka clip kwa sababu nilikuwa na haraka, unaona? Niliweka clip nikamwambia lazima pesa Wanja achange, wacha historia ya kusema ati hata yeye anachanga. Hata yeye lazima achange kwa sababu hakuna mtu ameweka pesa kwa account. Hata sisi hapa kwa group tumekuja pamoja
Mchange.
Tuchange.
So ni kweli, so ni kweli.
Na Aha.
So ni ukweli kwamba watu waliongea vibaya na ni watu waliongea kwamba Wakikuyu ni wezi vile inadaiwa kwenye mtandao.
Si screenshot siko hapo, ni kweli watu waliongea vibaya. Ndio maana nilikuja hapa kusema sorry. Lakini ninataka nijue watu wangu wajue kwamba hata wale wamenitusi na wale wamesema ni kweli, hata wale wameona ukweli ya hii kitu, watu wanafaa kuelewa kwamba hakuna mahali Rebecca Thomas as a leader nimecomment kwa hiyo screenshot. Hakuna mahali namba yangu iko hapo kwa hiyo screen zote zote. So watu kuna ile njia Wanja aliposti kitu akisema kwamba ati Rebecca ametusi wa Kikuyu, ati Rebecca amefanya 1 2 3 hapo kwa screen zote zote. Mwenye alimtumia screenshot hakumwambia kwamba huyo mama namba yake haiko hapa, ni watu tu wenye wako kwa group. So watu wenye waliongea ni watu kawaida wenye wako kwa grupu ya watoto. Walimuuliza kwa nini unatuletea screenshot ya Wanja hapa? Si alisema anaenda nyumbani Friday na kuenda. Wacha mama achenge kanyumba ketu kadogo na yeye wacha akuja achenge yake kuko. Wengine wakaongea vizuri, wengine wakaongea vibaya. Lakini for me I was not online. Nilipoingia online I closed the group na nikaweka clip na nikaendelea na safari. Sasa kabla tena nifike Nairobi ndio mtu ananipigia simu ananiambia Facebook kumewaka. Tena nikaingia Facebook ndio nikakuta Wanja amenipost, ameweka screenshot hizo. Na sasa nikasema kai, Hapa mahali imefika, there is no reverse.
Ulipigia?
Wacha ielekee kwa mkono wako.
Okay, after everything imeenda vile imeenda, ulimpigia Wanja kuongea na yeye sasa after kila kitu imefika mbali?
You know, sina namba ya Wanja up to now.
Ulisema alikutext hiyo time yenye alikuwa anakuambia ungoje kujenga ndio akuje na
Alinitext inbox ya Messenger.
Oh, Messenger. Okay.
Sio namba alinipigia nayo ama alitext na namba. So alinipigia na namba ya text na hakuna mahali mimi kama Rebecca Thomas, hakuna mahali nimeandika na inaweza letwa evidence ya kwamba Wanja usikuje Kisii kujenga. Na hakuna mahali maybe tumeongea na yeye kwa simu, maana mimi hatujaiongea na yeye kwa simu up to date. Number two, wakati anaenda kupost kwa Facebook, anaposti kwamba there is this woman called Rebecca Thomas aspiring women rep Nyamira County. Amekataa. Sasa hapo ndio nataka tuelewane, na hata kama mtu hawezi kutumia hekima vizuri hapa, nataka kila mtu atumie hekima na wacha niongelesha watu wenye wako na hekima peke yao. Rebecca Thomas, who is Rebecca Thomas in Nyamira County that I can stop that project? What power do I own in Nyamira County that I can stop that project? Because Wanja angekuja kwa ground, hata angetafuta chief, angetafuta sub chief peke yake, amwambie sub chief, ninataka kujenga, lakini huyu mwanamke amekataa. So alitumia sheria gani kuandika kwamba Rebecca amekataa? Rebecca is not a MC area, is not a MP area, is not a senator, is not a woman rep. Rebecca is just Rebecca Thomas, any ordinary person. Mbona anaogopa Rebecca Thomas kukuja kuchengia watoto na Rebecca Thomas hana any power ya kumzuia? So mpaka hapa mimi ikanionyesha kwamba hii ni setup ya siasa, kwa sababu singeweza kuwa na nguvu zozote za kuzuia ule mdada asikuje kuchengia watoto because I own nothing in Nyamira County.
Kama umesoma comments kwa hiyo post ama post zenye zimewekwa kuhusu the whole story, kuna watu wengine ambao nimeona kwenye tu comments wanasema kwamba Rebecca Thomas anatafuta political mileage, maybe this is the only thing amepata akaona aitumie kupata some mileage katika politics. Hii nao unawaambia nini?
Mimi sio sahi natafuta kura. Kama ni kura Mungu alinipea kitambo, sababu nimekuwa kwa street for 21 years preaching the gospel, na nimekuwa kwa kila nyumba, nimepita hata kwa wale wameandika umbwa kali, niko kwa TV zao kwa nyumba. So platform ya kutafuta kura haingekuwa kale kanyumba kakuchenga huko kwa watoto. Na mbona sitatumia hao wanne niko nao hapa, nafundisha, nasomesa, nalipa maelfu ya pesa. So kutafuta kura niko na ways mingi naweza tafuta kura nazo, unaona? Ile ilikuwa ni kuguswa tu, kama mtu yeyote hata kama atafuti kura angeguswa aenda achenge. Mimi ninajua maybe ile kitu watu wanaitumia tu kama ndio natafutia kura, lakini nyama ya ward yenyewe pale chini ukienda Nyasore, nimesaponsa mtoto huko ambaye ni abnormal akaenda shule, sikuweka kwa mtandao, lakini watu wa hiyo area na chifu wa hiyo area anajua. Unaelewa mpaka hapo?
Yes.
So kuna vitu vingi nimefanya kwa ground zenye siwekangi kwa mtandao na Mungu anajua. So hapa kuniambia ati natafuta platform ya kutafuta kura Nyamaiya ward, hapana. Mimi wale watoto ningewasaidia hata kama sijasimama kutafuta kura.
Alafu pia tukikaa hapo hapo tu kwa political mileage, kuna wengine walikuwa wanauliza tu, unaweza enda comments uangalie, mi nakuletea tu direct vile wameuliza kutoka hapo kwa comments. Kuna comment ambayo ilikuja, mtu alikuwa anauliza okay, ulikuwa uwajengee nyumba ndogo tu waingie, ulikuwa na mipango gani ku make sure that other than nyumba hawa watoto wanapata msaada wa kwenda shule na kuishi vizuri? Long term vision kwa hawa watoto ilikuwa nini kutoka kwako?
Unajua mimi kuenda huko kwanza, siku ya kwanza nilienda kama mzee atakubali nianze process nitoe wale watoto wadogo huko.
Hiyo ndio ilikuwa ombi langu mwanzo kabisa kwenda kwangu huko. Nilienda at least nileta kale kadogo kabisa hako ka miaka 3. Nikae naye nilee, lakini kama serikali inajua niko na mtoto wake. Juu nimelea, si sasa naanza, nimelea. Na hata venye ninaongea hivi sina aibu kusema nimelea kwa sababu community inajua. So nilikuwa nimeenda nipewe huyo mtoto mdogo, lakini nijuane na mzee ndio nianze process ya nipewe huyo mtoto mdogo, at least nikae na yeye. Nilipoenda pale nikapata huyo mzee ni mkali, kitu ya mwisho atakupea ni mtoto. Nikasema afadhali basi niwajengee kanyumba kadogo kama matope, waingie ndani na tuwe tunawasponsor kidogo kidogo mahali tunaweza. Mtu unaweza pata ka shopping unawakimbizia, na siku hizi shule ziko free. Tupange hao watoto waende shule. Nilipofika pale nikapata watoto wenyewe wako shule watatu, mtoto mdogo huyu mdogo ndiye hajaenda shule. So mimi sikuwa na mambo ya long term plan kwa sababu mimi haja yangu ilikuwa kwanza watoke pale wanalala kama maminyama, waingie kwa nyumba kwanza. Na kama itawezekana nipewe huyo mtoto mdogo niende na yeye au wengine. Na tena mtu, mimi kivyangu nilikuwa nafikiria mwingine anaweza guswa venye nimeguswa nimejenga, mwingine aguswe akuje apeleke mmoja, mwingine apeleke mwingine, au watoto watasaidika. So long term plan yangu ilikuwa kwamba kwanza nijenge nyumba. Wakimaliza nyumba waingie kwa nyumba, maana nyumba za matope hizo zenye watu wananimoki kwa mtandao ati ninajenga nyumba ya matope. Wengine wananimoki hata hawana nyumba za mawe kwao. Bado wanakaa za matope, lakini ako online kuandika chenye anataka. Nikiuliza vizuri, ni nani hajalelewa nyumba ya matope? Kwa watu 100 wanaweza kuwa wawili. Sisi wote tumezaliwa nyumba za matope, sisi wote tumelelewa nyumba za matope. Kuna posti Nana aliweka, akasema kwamba nyumba za matope ndizo tumelelewa. So tusiseme kwamba ati Rebecca anajenga nyumba mbaya. Hiyo nyumba ya matope ndio kila mtu amelelewa. Na maybe mimi hiyo ndio ilikuwa uwezo wangu na marafiki zangu wale nilikuwa nifikie. Hiyo ndio ilikuwa uwezo wangu, nijenge yako kanyumba nikafanya kawe semi permanent at least, maana hakuna mtu wa kupoma hiyo nyumba, au watoto wapate kakitanda, wapate vitu za jikoni na waingie kwa nyumba yao. So long term plan tena ingekuja baadaye, my brother, because me I'm not working, ninafanya vitu hizi kutoka kwa neema ya Mungu tu. Nafikiri mpaka hapo nimekujibu. So mwenye anauliza kwa mtandao kwamba ni long term plan gani nilikuwa nayo, wacha niwaambie kwamba waache kutumika vibaya. Jaribu post picha ya Mkikuyu kwa mtandao, uone kama Wakikuyu watakusaidia kumtusi, utashangaa. Lakini huyu msichana alinipost, Wakisii ndio walikuwa wa kwanza kunitusi bila hata kuulizia hii story imeanza aje na inaelekea aje. Mama wewe ulienda aje kwa ground na Wanja mbona umeacha kukuja ground? Na mama umetumia nguvu gani kukataza Wanja asijenge kwa sababu haujaoni kitu yoyote Nyamira County? Ni nguvu gani hizi umetumia? So watu wanafaa kujiuliza kwamba it is a political manner, it is thing ni setup. Sababu ninawezaje kukataza mtu asikuje Nyamira County na mimi ni mwanamke wa kuuza mboga? So hizo nguvu nimetoa wapi? Na huyu mwenye amekosa kukuja, yeye ameniogopa kwa sababu gani? Niko na serikali gani imemkataza? Nichukue nisichukue, bado nitabaki kuwa ule ule Rebecca Thomas. Na hii kitu ambayo imefanya nika trend, kuna watu ambao hawako wananijua, hata hivyo wamenijua. Nashukuru kwa sababu hiyo kitu ilikuja nijulikane sana. Najua kwa uzuri na kwa ubaya Mungu atabaki kuwa Mungu. Sasa mimi nasema hivi, kwa hii kitu ambayo imenifanya nikapitia mambo machungu sana kwa roho yangu, nitaendelea kuchimbia maskini kwa wale watu ambao watasimama na mimi.
To shift kidogo, umekuwa mwimbaji wa injili, yani gospel musician kwa miaka ngapi sasa?
Yes. 21 years now.
21 years. Umefanya mambo makubwa sana katika industry ya gospel ama ministry, acha niseme ministry ya kwenye ministry, na watu wengi wamekufahamu kwenye ministry. Yani wewe ni mwimbaji pia, najua kuna jina unaenda nao kama pastor. Wewe ni pastor?
Mimi ni pastor. Mimi ni pastor ambaye niko na kanisa, nina hudumu, niko na washirika na nashukuru Mungu. Yes.
Nimekuwa nikiona kwamba you want to vie for election ama unataka kutafuta kiti cha uongozi sasa kwenye siasa. Tunaelewa umekuwa kiongozi wa kanisa, umefanya mambo makubwa katika uimbaji. Ni nini hii ilikusukuma mpaka ukafikiria kuingia kwenye siasa?
Yenye imenisukuma nafikiri ni kitu kizuri sana ndani ya moyo wangu.
Na sijuti na ninajiamini kila wakati na kuanga super. Ninaposema ninataka hii kiti ya wamama, kuna mambo ninaona Nyamira yetu haiko salama katika hiyo sehemu ya kwamba hawa wamama wenye, yani tuseme tuko na viongozi wa mama, lakini tuko na shida kubwa ambayo inamhusu huyu mama ambaye anafaa kufanya lakini maybe hajafanya. Na tuko na watu wengi ambao ni masikini kabisa, wako hapa chini, wanatembea hapa chini, wenye mtu maybe kama hawezi kuja hapa chini kama mimi saa hii, hawezi kutana na wao, hawezi jua shida yao wa mama. So venye niko hivi saa hii mimi nina watoto wanne wenye nimeleta na ninasaidia. Hawa watoto nimekaa na wao not less than wa mwisho kabisa tuko naye kuanzia venye corona ilienda kukuja hivi, nikapata nataka kuacha shule class 7, nikamleta saa hii nilimuingiza 1. Hawa watoto ni wale wametoka kwa familia ambazo zimesahaulika. Hawa watoto ni wale wametoka kwa familia ambazo kama mama wa county anafaa kusaidia na akuje kabisa na miguu, atembee na gumboot kwa kijiji. Na wacha nikuambie kwamba I am the only woman ambaye anaweza tembea na miguu hapa chini na ajue mama maskini ako wapi asaidiwe. Ninapokuwa kwangu nyumbani, hao wamama wanachanga kwangu kana kwamba mimi ndio kiongozi wao, unaona? So desire ya moyo wangu ni kwamba Mungu anipee hii kiti ya Nyamira County. Akinipea hii kiti ya Nyamira County, baada ya miaka 4, my brother, I'm telling you the truth, baada ya miaka 4 nitakuwa nimefundisha watoto wasichana maskini watoto 400. Hiyo ndio kitu kinanikura sana, kwa sababu ninapoona mtoto msichana ako na marks 350 na hawezi afford kwenda kukaa kwa ile shule ameitwa kusomea huko, anaenda day school. Huyu mtoto anaenda day school for 1 year, mwaka wa kwanza form 1, akiingia form 2 anaingia na mimba. Na hiyo sisemi kwamba ati ninaenda kufanya kutoka kwa pesa za account. Si lazima nifanye kwa pesa za account. Ninaweza tumia akili yangu vizuri na nisaidie hao watoto ambao ni maskini lakini wako na marks 350 kwenda juu. Na nitatembea mimi peke yangu. Hakuna mtu ataniletea mtoto ati huyu anataka kusaidiwa. Naenda peke yangu kwa site. Naona mtoto ndio huyu, najua mtoto kutoka kwa mgambi wake, ninajua mtoto background yao, ninaleta mtoto na mikono yangu. So hivyo ile kitu inanisukuma sana niende kuulizia hii kiti. Ni kwamba mimi nimelelewa familia maskini ya mwisho.
Chama ni gani?
Kwa saa hii si chasema chama kwa sababu kuna mtu ako UDA na ananipenda. Kuna mtu ako ODM na ananipenda. Kuna mtu ako Hoka na ananipenda. Kwa sasa wacha niwaambie ninatafuta wanipende, wakubali kwenda kunipigia kura. Wakipenda hivyo ni kumaanisha kwamba hata nikikuja na chama yenye hata haijulikani Kenya, bora ni ya Kenya, watanipea kura kwa sababu wako na trust kwangu.
Kuna watu wanajiuliza, okay, other than kusema kuna watoto ambao unachukua na unawalea nyumbani na hapo kwa ministry, ni kitu ingine tena umefanyia watu kwa ujumla, like the whole county, umetembea wapi na umefanya nini? Watu watasema enyewe hajawahi kuwa kwa uongozi lakini amefanya ABCD. Ni nini hii umefanya?
Mimi nimesponsor wanayouth. Niko na wanayouth kutoka Nyamaiya ambao nimesponsor na nimejaribu kuwaweka katika sehemu nzuri, wameanza club. Niko na club ingine inaitwa White Eagle Ramba. Nao nimewasponsa, hiyo ni kutoka Bogichora Ward, imemix na Bonyamatuta Ward. Alafu nikikuja kwa wamama, niko na kikundi kinaitwa Mother in Pain ambacho nimeng'ang'ana na wao ambao wanatoka Bonyamatuta Ward, wako wamama 32, nimewasponsa kidogo wakaanza mradi wa kufuga kuku. So kufika hapo hivyo nimesaidia watoto ambao si wa ward yangu ya Bogichora. Nimetoa ward zingine mbalimbali, lakini ninatembea mpaka huko. Nikipata huyu mtoto ako na need, nina support, nina maybe nakafanya ka shopping, mtoto anaenda shule, na hiyo ndio kazi nimeitiwa sana. Mimi kazi yangu ni kuitiwa kabisa katika ile familia ambayo haijiwezi. Kwa sasa hivi niko na mradi ambao unaendelea kujipanga vizuri wa mama wajane wako katika ward ya Bosamaro, Nyantaro. Hapo ndipo ninaendelea kupanga hao wamama at least na wao nione chenye wataweza fanya. Hata Mungu akinisaidia wapate hata ka mashini ka kufanya kitu kama kutengeneza chenge hivi, wafanye kama kamchango niwasaidie, nao waanze kujimudu.
So kuanzia hapa hivi sasa tumefika, nimeregister vikundi 30 vya wamama na nimewapatia certificate na certificate zao zote niko nazo. So nina hope kwamba Mungu akinipea kiti nitaweza kuwasaidia mahali nitaweza. So ninataka niambie watu kwamba nitasimama na watoto maskini, nitasimama na familia maskini kuanzia hapa na kuendelea, Mungu anisaidie. Kwa wale ambao wanataka kunipata kwa Facebook, jina yangu ni EV. EV nimeshikana na Rebecca Thomas. EV inamaanisha evangelist, but in short EV imeshikana na Rebecca Thomas. Hiyo ndio account yangu ya Facebook. Mimi mambo ya Twitter nini nini siyuko huko. Na kwa namba yangu ya mtandao 0746828397. Hii ndio namba yangu ya mtandao. Namba ya kupiga 0726 613 976.
Okay. Sasa
Kwa wale watu ambao wanatusikiza na wanaombea wale watoto mazuri, tuachane na mambo ya kuambiwa kwamba tumeacha kujengewa nyumba, tumeacha kufanyiwa nini nini, kwa sababu hata sisi yani tuseme kwamba tukitaka kujengea watoto nyumba nzuri tunaweza, lakini ni ile tu fitina inatusumbua. So kuna mtu anataka kusema kwamba ninataka kutuma hata mabati mbili, nataka kununulia hao watoto kitanda, nataka kununulia hao watoto kikombe. Tunaweza, si kwa sababu yani si lazima tufanyiwe kila kitu, tunaweza kufanya kwa sababu kama wengine wametuacha hawawezi fanya, ni lazima kwani tuende kwa magoti tuseme nini? Sasa ni heri tujitolee tufanye. Kama vile alisema hawezi kuja kuwajengea, mimi nitajenga hako kwa nyumba kangu ka semi permanent, lakini kuna mtu anasema anaweza kuwabaia hao watoto chakula, anaweza fanya moja mbili. Kuna grupu ya WhatsApp inaendelea, ukikuja kwa inbox yangu nitakupatia link, utaingia kwa grupu na utafanya venye moyo wako unakuambia. So sijui kama kuna lingine sijajibu.
Mimi nimeshukuru sana kwa muda wako na thank you so much kunipea muda ili tuweze kuaddress hii issue. Mimi mashabiki walinituma, nimeongea na wewe. I'm very sure watasikia kenye umewaambia. Mpaka wakati mwingine, asante sana.
Ngenya saba sisi na barabwa so kwa kunisikiza. Na kitu kingine ninasema kwa ajili ya Nyamira County. So ninajua kwamba nina that capacity ya kuongoza hii county. Wacha wanijaribu. Nimekuwa kwa huduma miaka 20 na sijawaangusha, na hata kwa politics pia sitawaangusha. Nitafanya kazi yenye haijafanywa na wamama wengine. I believe ya kwamba Mungu atanipa kipaji kufanya kazi. Wacha Mungu awabariki na awabariki studio yenu. Asante kwa kuni connect.